Pia Deotrafes, tuzungumze pia kutokana na mazingira hayo ambayo yanazungumzwa, uchaguzi wa eneo na vitu vingine.
Naam. Eh.
Pengine kuna haja sasa kuelekea michuano inayokuja, labda ikaenda mbali zaidi ya hapo, kwa maana kwamba isiwe tena Dar es Salaam kama msimu uliopita ilikuwa Dar es Salaam, imekuwa Dar es Salaam tena inakuja pia, unafikiri kwamba kuna haja ya kuangalia eneo lingine?
Mm. Eh. Eh. Ishu kubwa ni hiyo haja, alafu ishu
Na hawa ni mabingwa wenyewe tunazungumza Ken Gold yao, unaweza ukamuona hapo.
mabingwa Ken Gold. Pamba walikabidhiwa medali za pili. Medali za kwanza zilikuwa za wao kujikabidhi wenyewe kwenye ile shughuli iliyofanyika kule Mwanza.
Yeah. Yeah.
Hizi zingine sasa za upande wa bodi ya ligi pamoja na shirikisho.
Bodi ya ligi yenyewe.
Yeah, kwenye swala la mazingira na haja ya kuhamisha eneo kutoka Dar es Salaam na sijui kufanyika Kigoma, Arusha, ni sehemu tofauti tofauti ambazo zinapaswa kwenda tulipaswa tuliziona fainali zikienda kushuhudiwa.
Unamuona Kenneth Mwakyusa.
Naam.
Tunamzungumzia huyu ndo mmiliki
Nundu.
Miliki wa Ken Gold.
tunasema wa kikosi cha Ken Gold, mkurugenzi.
Tajiri.
Yes.
Ya, mazingira kama hayo ya kuhamisha eneo ni mazingira ambayo yanapaswa pia yafanyiwe kazi, lakini ni mwanzo ambao tunaushuhudia championship ikionyeshwa kwenye television. Kwa hiyo wakati tunatafuta hawa wawekezaji, masponsa, wadhamini, tunapaswa pia kuwatafutia sehemu nzuri kabla ya kuhamisha maeneo tofauti tofauti. Tunafahamu kwamba Dar es Salaam ndio kitovu cha mpira wa miguu kwa upande wa Tanzania. Shirikisho liko hapa, viwanja vizuri viko hapa, media nyingi ziko hapa. Kwa kwenye kutangaza, Dar es Salaam ni kitovu cha kutangaza, Dar es Salaam ni kitovu cha kuonyesha eneo zuri. Dar es Salaam ni sehemu ambayo watu wengi wanafuatilia mpira zaidi kuliko hata mikoani.
Yeah.
Kwa hiyo kwa mazingira hayo ndio maana tunaona Dar es Salaam shughuli nyingi zinafanyika. Tunatamani, na mimi binafsi natamani finali labda, yani kukabidhiwa kwa kombe labda msimu unaofuata ikakabidhiwa labda Arusha, labda Mwanza, labda sehemu nyingine tofauti, lakini huu ni mwanzo. Tunapoelekea huko mbele, naamini bodi ya ligi pamoja na shirikisho watakaa chini na kuangalia sehemu gani ambayo inaweza ikawa ukiondoa Dar es Salaam kwenye swala zima la kukabidhiwa kombe na shughuli kubwa ambazo zinahusiana na mpira wa miguu. Kama mwanzo ni Dar es Salaam, na hii ni mara ya pili. Msimu mwaka jana wakati tunaonyesha kwa mara ya kwanza championship tuliwashuhudia JKT wakicheza transit game katika uwanja wa Uhuru. Lakini hii ni mara ya pili inafanyika tena Dar es Salaam, lakini katika uwanja tofauti, uwanja wa Chamazi.
Chamazi.
Kwa hiyo ni mabadiliko pia ya uwanja, ni mabadiliko pia ya mazingira, lakini tunapoelekea huko mbele kuna mabadiliko mengi ya mkoa, mabadiliko ya eneo yatafanyika kutokana na namna ambavyo wataandaa na jambo liweze kuwa kubwa. Musa Mkwaji, naona unatikisa kichwa.
Yeah, natikisa kichwa kwa maana ya kukubali kile ambacho kinaendelea, kama ambavyo mtazamaji wetu wa TV3, hilo ni kombe sasa wanakwenda kukabidhiwa namna ambavyo ilikuwa kunako siku ya jana. Tunasema haya ni matokeo ya shughuli nzima ambayo ilienda kufanyika sasa kwa msimu mzima wa NBC Championship na kile ambacho walikivuna, na mwisho wa siku wakafanikiwa kwenda kukabidhiwa kombe lao ambalo unaweza kusema kwamba walikuwa wanastahili kutokana na kile ambacho kimetokea.
Naam.
Na hii ilikuwa ni tunasema sasa ni kwenye jukwaa penyewe, kwenye picha ya pamoja kabla ya kuanza kulishangilia kombe lenyewe, kitu ambacho kilikuwa kizuri na unaweza ukaliona kombe lenyewe likiwa linakabidhiwa hapo.
Kombe hilo.
Mtazamaji wa TV3 ambaye pengine hukupata nafasi ya kuwepo Azam Complex Chamazi, shughuli ndio ilikuwa kama hivi.
Unaambiwa binadamu pia wapo. Binadamu pia wapo. Ukizungumza hiyo kauli mtu anaweza akaelewa.
Msako wa bingwa 2024. 2024. Wakilisha kitaa.